Juu ya mawe yale kulikuwa na alama za ajabu zilizochongwa. Baraka alipokuwa anatazama kwa mshangao, ghafla alisikia sauti nyuma yake ikisema kwa sauti ya chini sana, "Umefika mahali pasiporuhusiwa." Aligeuka haraka, lakini hakumwona mtu. Upepo mkali ulipita na kufanya majani yote ya msitu yatikisike kwa pamoja. Ghafla Baraka alianza kusikia sauti nyingi za kunong'ona zikimzunguka, kama watu wengi waliokuwa wakizungumza kwa sauti ya chini. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Alianza kukimbia kurudi kijijini. Siku moja ya giza nzito, kulikuwa na kijiji kidogo kilichoitwa kijiji cha Kivuli. Kijiji hicho kilikuwa mbali sana na miji, kimezungukwa na msitu mkubwa na miti mirefu iliyofunika anga, kana kwamba jua lilikuwa linaogopa kufika pale. Wazee wa eneo hilo walikuwa na hadithi nyingi za ajabu kuhusu kijiji hicho, lakini hakuna aliyependa kuzisimulia sana, kwa sababu kila aliyezungumza sana kuhusu siri za kijiji hicho alidaiwa kuanza kuona vitu visivyoeleweka usiku. Kila jioni, jua lilipoanza kuzama, wakazi wa kijiji hicho walikuwa wanafunga milango mapema sana. Hakukuwa na mtu aliyethubutu kutembea nje baada ya saa 2 za usiku. Mbwa wa kijiji hicho walikuwa wanabweka bila sababu. Kuku walikuwa wanaruka juu ya mapaa kana kwamba wanaogopa kitu kisichoonekana. Na wakati mwingine upepo mkali ulikuwa unapita katikati ya nyumba, huku ukitoa sauti kama mtu anayelia kwa mbali. Watu wa kijiji hicho walikuwa wanajua kuwa msitu uliokuwa nyuma ya kijiji ulikuwa na siri kubwa. Kulikuwa na sehemu ndani ya msitu ambayo hata wawindaji hodari hawakuthubutu kufika. Walisema kuwa usiku wa manane, sauti za ajabu zilikuwa zinasikika kutoka ndani kabisa ya msitu. Wengine walidai kusikia ngoma ndogo zikilia polepole. Wengine walidai kusikia sauti za watu wakizungumza lugha isiyofahamika. Siku moja, kijana mmoja jasiri aliyeitwa Baraka alihamia kijijini hapo. Baraka alikuwa hajui kabisa hadithi za kijiji hicho. Alikuwa amehamia pale kwa sababu alipata kazi ya kulima shamba la mtu mmoja tajiri wa eneo hilo. Wakazi wa kijiji walimwonya sana. Walimwambia kuwa usiku ukifika ni bora kukaa ndani na kufunga mlango. Lakini Baraka alicheka tu, akidhani ni hadithi za kuwatisha watoto. Usiku wa kwanza alipokuwa amelala ndani ya nyumba yake ndogo ya udongo, alisikia kitu kikigonga mlango wake polepole. Aliamka na kukaa kitandani akisikiliza. Gong, gong, gong. Sauti ile ilikuwa ya taratibu lakini nzito, kana kwamba aliyekuwa akigonga hakuwa na haraka. Baraka alisimama na kuuliza, "Nani hapo?" Hakukuwa na jibu. Alipofungua mlango, hakukuwa na mtu. Lakini upepo baridi ulipita ghafla mbele yake. Mbwa wa jirani walianza kubweka kwa nguvu sana. Baraka alifunga mlango tena na kurudi kulala. Lakini moyo wake ulianza kuhisi hofu kidogo. Usiku uliofuata, mambo yakawa ya ajabu zaidi. Alianza kusikia hatua za miguu zikitembea juu ya paa la nyumba yake.
Hatua polepole, hatua nzito, kama mtu anayetembea kwa makusudi. Alitoka nje kuangalia juu ya paa, lakini hakukuwa na kitu. Hata hivyo, alipoangalia msituni kwa mbali, aliona taa ndogo ndogo zikitembea katikati ya miti. Taa zile zilionekana kama mishumaa iliyokuwa inatembea yenyewe gizani. Siku zilizofuata, Baraka alianza kugundua kuwa kijiji kile kilikuwa na mambo mengi ambayo hayakusemwa wazi. Watu walikuwa wananyamaza sana wakitaja msitu ule. Wazee walikuwa wanabadili mada haraka, mtu akianza kuuliza kuhusu sauti za usiku. Lakini Baraka alikuwa mtu wa kuuliza sana. Siku moja mchana, aliamua kwenda kuangalia msitu ule. Alitembea polepole kati ya miti mikubwa, huku akihisi kimya kisicho cha kawaida. Hakukuwa na ndege waliokuwa wanaimba wala sauti za wanyama. Ilikuwa kimya sana kiasi kwamba hata pumzi yake ilikuwa inasikika wazi. Alipofika ndani zaidi ya msitu, aliona kitu kilichomfanya asimame ghafla. Katikati ya miti kulikuwa na duara kubwa la ardhi iliyochomwa moto zamani, na katikati yake kulikuwa na mawe yaliyopangwa kama duara. Juu ya mawe yale kulikuwa na alama za ajabu zilizochongwa. Baraka alipokuwa anatazama kwa mshangao, ghafla alisikia sauti nyuma yake ikisema kwa sauti ya chini sana, "Umefika mahali pasiporuhusiwa." Aligeuka haraka, lakini hakumwona mtu. Upepo mkali ulipita na kufanya majani yote ya msitu yatikisike kwa pamoja. Ghafla Baraka alianza kusikia sauti nyingi za kunong'ona zikimzunguka, kama watu wengi waliokuwa wakizungumza kwa sauti ya chini. Moyo wake ulianza kupiga kwa nguvu. Alianza kukimbia kurudi kijijini. Alipofika karibu na nyumba yake, jua lilikuwa tayari linaanza kuzama. Wazee wa kijiji walipomwona, walimtazama kwa macho ya hofu, kana kwamba walijua alikotoka. Mzee mmoja alimwambia kwa sauti ya chini, "Umeenda msituni, sivyo?" Baraka alinyamaza. Mzee huyo alitikisa kichwa polepole na kusema, "Sasa wataanza kukuona." Kuanzia siku hiyo, Baraka alianza kuona vitu ambavyo wengine hawakuona. Usiku alisikia sauti zikimuita jina lake kutoka msituni. Wakati mwingine aliona kivuli kikisimama mbali na nyumba yake, kikimtazama kimya kimya. Na kila usiku ule, mlango wake ulianza kugongwa tena. Lakini safari hii, baada ya mlango kugongwa, sauti ya chini ilikuwa inasema kwa kunong'ona, "Baraka, njoo msituni." Na watu wa kijiji walijua jambo moja tu: yeyote ambaye sauti ile ilianza kumuita usiku hakukaa kijijini hapo kwa muda mrefu sana.